Nataka kusema piga nduru hata wewe. Kitu ya kwanza nataka kusema, saa hii siasa ya Kenya imefika upande yake. Jana mliona baba na Raila na mimi tukiwa Mombasa kwa Ikulu. Ni ukweli. Kuna mambo mingi baba amepanga na kuna vitu mingi baba amepanga kwa ajili ya maisha ya Wakenya. So William Ruto anamaliza miradi yake, William Ruto anamaliza vitu zake. Tafadhali, it's either ujoin Ruto ama uende kwenyu. It's either ukue kwa serikali ama ukae nje. Wajaluo wa Kenya tumekaa kwa baridi sana. Saa hii William Ruto ameanza kufanya kazi na saa hii tuko kwa jam. Jam yenye tuko ni ya development. Jam yenye tuko ni ya maendeleo. Ya mwisho nikimalizia, wameniharakisha sana. Hii ni unfair. Nikimalizia, wacha Mungu abariki Kenya. Chebukati, wacha ni ujumbe yangu sijafika. Hii matanga na udini ya Waluhya. Waluhya mkienda kwa Chebukati behave. Tafadhali, mmekuwa mkikula kwa Wajaluo, Wajaluo wamekufa sana, wote Rugola, oh nani? Sasa hivi tunaenda kwa Waluhya, tunyimwe nyama. Ya mwisho, tukimalizia saa hii nimeona tumefanyiwa.
We kama unaumwa na ugonjwa enda hospitali, lakini ujue Ruto atatawala Kenya mara pili, na vile ameungana na Raila. Haya, vijana oye! Vijana oye! Tutaingiza Ruto mara pili, hata kama Kikuyu anafanya nini na Wakamba, hakuna kitu ambao tutasikia, kwa sababu Kikuyu ametawala mara mingi na ametawala Kenya mara mingi na toseki. Hakuna ingine ambao tunaweza kusikia mambo ya hii makamu ambao aliwacha serikali kama ako na mambo mingi, na atasema ati Raila anataka Raila sahihi. Hakuna huyu, hakuna kitu anapatia Raila ati anapatia Raila uongozi. Yeye ndiye wananchi, yeye ndiye wananchi. Wananchi ya Kenya iko wengi, na Gachagua hawezi kudanganya Raila, alafu Raila ati arudi pande ya Kikuyu ndio Kikuyu apate njia ya kutawala. Hakuna kitu kama hiyo.